Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kujuzana hapa hatua kwa hatua kwa kile ambacho kinaendelea kushika kasi zaidi. Na moja kwa moja nikupeleke kwenye vita vinavyoendelea baina ya Israeli na Hamas, huko niendelee kukupa update mbalimbali. Kumbuka ulimwengu mzima sasa hivi upo katika kuhakikisha basi vita hivi vinamalizika na dunia inakuwa ni eneo salama kwa binadamu. Nikwambie, Hamas imekubali pendekezo la Marekani la kuanza mazungumzo ya kuwaachilia mateka wa Israeli wakiwemo askari na wanaume. Hatua hiyo inajiri baada ya siku 16 za awamu ya kwanza ya makubaliano. Vyanzo vya habari vinaeleza kwamba kundi hilo la wapiganaji wa Kiislamu limeweka sharti la kwamba ni lazima Israeli iahidi kusitisha mapigano ya kudumu kabla ya wao kusaini makubaliano ambayo yangeruhusu mazungumzo ya kipindi cha wiki 6. Upande wa timu ya mazungumzo ya Israeli umeeleza kuwa hiyo ni hatua muhimu ya kufanikiwa kwa makubaliano. Hatua hiyo ni tofauti na kipindi cha miezi 9 iliyopita huko Gaza, ambapo Israeli ilisema masharti yaliyoambatanishwa na Hamas hayakubaliki. Kulingana na maafisa wa afya wa Gaza, mzozo huo umegharimu maisha zaidi ya Wapalestina 38,000 tangu Israeli ilipoanza kulishambulia eneo hilo baada ya shambulizi la Hamas la Oktoba 7 mwaka uliopita lililowaua watu 1200 na wengine 250 wakachukuliwa mateka. Nikwambie, Wizara ya Afya ya Ukanda wa Gaza imesema waandishi wa habari watano ni miongoni mwa Wapalestina 29 waliouawa shahidi ndani ya saa 24 zilizopita na wanajeshi wa Israeli katika eneo hilo la Palestina linalokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni. Ofisi ya habari imewataja wanahabari hao kuwa ni Amjad Jaju wa shirika la habari la Palestina, Wafa Abu wa idhaa ya chuo kikuu cha Kiislamu Gaza, Rizki Abu Ashkian wa shirika la habari la Palestina waliouawa shahidi huko Nuseirat. Waandishi wa habari wengine waliouawa shahidi huko Gaza ni Saad Maduk na Ahmed Sukar wa shirika la habari la Deep Shot waliouawa shahidi katikati ya jiji la Gaza. Takwimu rasmi zinasema kuwa zaidi ya waandishi wa habari 155 wameshauawa shahidi katika ukanda wa Gaza tangu utawala wa Kizayuni ulipoanzisha mashambulizi ya pande zote dhidi ya eneo hilo lililozingirwa Oktoba 7, 2023. Wakati huo huo, Philip Lazzarini, mkurugenzi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina, amesema mwenendo wa utawala wa Kizayuni wa kuwafukuza Wapalestina kwenye makazi na mahema yao unapaswa kukomeshwa. Malaki ya wakimbizi wa Kipalestina sasa wanaishi barabarani baada ya kufukuzwa kwenye mahema yao mashariki mwa Khan Yunis, kusini mwa ukanda wa Gaza. Vile vile tutazame jibu kali na indhari ya mara kwa mara ya Magharibi kuhusu chokochoko dhidi ya Hezbollah. Sambamba na jibu kali la Hezbollah ya Lebanon kwa operesheni za kigaidi za utawala wa Kizayuni wa Israeli huko Lebanon, vyanzo vya Magharibi vinaendelea kutahadharisha kuhusu matokeo ya chokochoko za kijeshi za Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa kueleza uwezo wa kijeshi wa Hezbollah. Harakati ya Hezbollah Lebanon imeshambulia kwa mamia makombora kambi kadhaa za kijeshi za utawala wa Kizayuni Israeli huko kaskazini mwa ardhi za Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israeli kujibu chokochoko za jeshi hilo. Hezbollah imesema kwenye taarifa kuwa wana mapambano wa harakati hiyo ya mukawama siku ya Alhamis walishambulia kwa makombora 200 kambi kadhaa za kijeshi na timu za logistics za Wazayuni kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Taarifa ya Hezbollah imeongeza kuwa makombora yake yamelenga kwa usahihi shabaha zilizokusudiwa kwenye operesheni hiyo ya ulipizaji kisasi na kulisababishia jeshi la Kizayuni hasara kubwa. Baadhi ya vituo na kambi za kijeshi za Wazayuni zilizoshambuliwa na wanamukawama wa Hezbollah ni kikosi cha 91 katika kambi ya Eilat Brigade ya 7 katika kituo cha kijeshi cha Katzavia na makao makuu ya batalioni ya vifaru ya Brigade ya 7 katika kambi ya Gamla. Tangu mwanzoni mwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyotekelezwa na mukawama wa Palestina kwenye ukanda wa Gaza dhidi ya majeshi yanayokalia kwa mabavu Palestina, mukawama wa Kiislamu wa Lebanon pia ulianza operesheni kubwa kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu kwa lengo la kulishughulisha jeshi vamizi la Israeli. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni sanjari na kukiri taadhira za mapigo makubwa ya wapiganaji wa mukawama wa Kiislamu wa Lebanon kwa eneo la kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu vimetangaza kuwa operesheni ya Hezbollah imegeuka na kuwa vita vya chuki na kuangamiza vitongoji vya walowezi wa Kizayuni katika eneo hilo. Kutumia Hezbollah silaha za kisasa na makini kumezusha hofu kubwa miongoni mwa wavamizi na aghalabu ya vitongoji vya walowezi wa Kizayuni wa kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu vimebakia vitupu baada ya walowezi hao Kuyahama makazi yao. Weledi wa masuala ya kijeshi wa utawala ghasibu wa Kizayuni wanasema kuwa Hezbollah Lebanon peke yake imeshughulisha nusu nguvu ya jeshi la Israeli katika medani ya vita upande wa kaskazini na kuzuia uwepo wenye nguvu wa jeshi la Israeli katika medani ya vita ya kusini. Mashambulizi ya Hezbollah Lebanon yamezilazimisha mamlaka za Kizayuni kuwaondoa zaidi ya walowezi 60,000 wa Kizayuni karibu na mpaka kwa kuhofia madhara na kuwahamishia katika maeneo mengine. Kwa mujibu wa ripoti ya tovuti ya Wazayuni, wapo kushadidi mvutano kati ya Hezbollah na utawala wa Kizayuni kutageuka na kuwa vita vya kila upande, ambapo majukwaa ya gesi yatalengwa na mashambulizi ya kijeshi. Basi usafirishaji wa gesi ya Palestina iliyoibwa na Wazayuni na kusafirishwa kwenda Misri unaweza kusimamishwa kikamilifu. Kanali ya televisheni ya MSNBC ya Marekani ilitangaza katika ripoti yake Jumatano usiku kwamba endapo kutaibuka vita kati ya Israeli na Hezbollah, Tel Aviv itakabiliana na adui ambaye si tu ni kundi lenye nguvu zaidi lisilo la kiserikali katika Asia Magharibi, bali ni adui ambaye amejipanga vyema na ana taadhira kuliko athari ya majeshi ya eneo la Asia Magharibi. Jarida la The Economist ikilinganisha nguvu za kijeshi za utawala wa Kizayuni na Hezbollah Lebanon limewanukuu maafisa wa kijeshi wa kijasusi wa utawala huo na kuonya kwamba kwa sasa haiwezekani kuisambaratisha kikamilifu Hezbollah. Kadhalika, kuanzisha vita kikamilifu na Hezbollah kutapelekea kuuawa makumi ya maelfu ya Waisraeli. Katika ripoti iliyoandaliwa na wataalamu zaidi ya 100 na maafisa wa zamani wa Israeli katika msimu wa majira ya kipupwe mwaka 2023 na kukusanywa na chuo kikuu cha Reichman huko Herzliya, imeonya kwamba Hezbollah inaweza kurusha maroketi 2500 hadi 3000 kwa siku kwa muda wa wiki tatu. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.